Katibu wa Idara ya Uhamasishaji na Chipukizi wa UVCCM Taifa, Jessica Mshama, amesema hadi kufikia mwezi Februari mwaka huu 2025, ajira zaidi ya milioni 8 zimezalishwa nchini na serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ajira hizo zimezalishwa kwenye sekta za umma na sekta binafsi kupitia miradi mbalimbali ya kimkakati. Jessica amesema hayo hii leo tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tanzania hii kupitia miradi ya kimkakati imetengeneza ajira kama malengo yaliyowekwa, ajira zaidi ya milioni 8 ambao kimsingi serikali na taifa lilitegemea kuwa na ajira milioni 7, lakini imevuka yale malengo kupitia sekta za umma na binafsi. Namaanisha nini? Miradi ya kimkakati kama ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Tunayo ujenzi wa bomba la mafuta EACOP. Nyie waandishi ni mashahidi, mnazunguka mnaona maendeleo ambayo yamefanyika. Leo hii tusikie vijana wanasema kwamba Tanzania haina maendeleo, hatutakaa kimya. Miradi hii ya kimkakati imewezesha kutengeneza ajira zaidi ya milioni 8. Bwawa la kufua umeme la Mwalimu Julius Nyerere. Lakini mbali na hivyo, katika sekta ya afya na sekta ya elimu, shule zaidi ya 3,000 zimejengwa hapa Tanzania. Lakini hatuwezi kusema tu tunajenga shule, tunajenga nani ambao wanatumikia? Ni wananchi ambao ni walimu wanapata ajira. Leo hii madarasa zaidi ya 21,000 yamejengwa ili kupunguza msongamano wa wanafunzi ndani. Nyie ni mashahidi, mnazunguka mnaona miradi ya kimkakati hii. Lakini wanufaika ni sisi wa Tanzania, wanufaika ni sisi vijana. Kwa nini tusiseme leo? Kwa nini tusiwe mashahidi wa kukemea uongo ambao unazushwa na wanasiasa katika kipindi hiki cha uchaguzi? Tunayo mengi ya kusema na hatutasita kusema haya yote. Tunazungumzia siasa ya maendeleo ambayo kimsingi ndio siasa ambayo inahitajika katika kipindi hiki.